Mlezi umeniita mwenye mlezi wa kati ni mjumbe wa kamati kuu, dakika 2 hazitoshi. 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 Ama sio katibu mkuu, makamu mwenyekiti ndio? Alafu mlezi huwa anakaa mbele hapa. Sasa mlezi tunamwekaje kule? Tutakushughulikia baadaye. People. Ndugu zangu, vijana wamekuja wengi, lakini kaskazini imetisha. Kaskazini imetisha. Na msingesumbuliwa jana, huu ukumbi ungejaa kaskazini tu. Ni bahati mbaya na mwenyekiti wetu wa kanda amesumbuliwa na polisi hajafika. Pamoja sana kaskazini. Lakini kati hapa ndo nyumbani, sio? Kati na nyie mmetisha, lakini mmetisha zaidi kwenye mapokezi hapa. Mmetisha zaidi, nashukuru sana. Nataka niongee kitu kimoja cha msingi sana. Katika watu waliopotea wengi, waliokufa wengi na walioko magereza sasa hivi ni vijana. Ni vijana. Nyie tofauti yenu na sisi, sisi tunaweza tukajua hata mitego tunaotegewa kwa sababu tumeishi nao kwenye corridor. Nyie kuna saa mmebeba commitment, hata mitego hamwijui. Mmeumia, mmezika vijana wenu wengi, wengi wamepotea. Kwa nini nimeanza na utangulizi huo? Vijana wa CHADEMA, tofauti yenu na CCM ya kwanza kabisa inapaswa kuwa tabia njema. Lengo la kuwatoa CCM madarakani sio kwa sababu tunawachukia, ila ni kwa sababu tabia zao, attitude, mwelekeo wao na mienendo yao imekuwa na tabia mbaya za dhambi, tabia mbaya za ufisadi, wizi, uonevu, utesaji. CHADEMA lazima, cha msingi kabisa, tuwe na tabia njema ili tuweze kuwa na commitment ya kile tunachokitafuta. Isipokuwa hivyo, kuna siku tutashinda nchi, tutaingia madarakani, alafu utawala wetu unaweza ukawa ni mbaya kuliko wale tuliowatoa, kwa sababu tulifikiri wale walikuwa ni wabaya kwa rangi za chama chao, na kumbe walikuwa ni wabaya kwa tabia zao na matendo yao. Ni muhimu sana kujitofautisha nao kwa kusema kwetu, kwa kutembea kwetu, kwa kuonekana kwetu, kwa kufikiri kwetu, hata maandiko yetu kwenye mitandao na tunavyosema, lazima tuonekane ni watu tofauti na watu tunaowapinga. Hii kazi sio kazi rahisi sana, ni kazi ngumu sana, inahitaji mshikamano, lakini mshikamano ambao hauna dhamira utakufa, utakufa. Sikia, kuna maneno mengi sana yalikuwa yanaendelea mtandaoni, sio mahali pake hapa leo, lakini wosia wangu na ni kwangu vijana wa CHADEMA, kabla mjaanza kujibu na kushambulia viongozi wenzenu wengine, fikirieni, tafakarini. Kuna saa mnaweza mkawa mnacheza ngoma ya serikali alafu ikafanya kazi yetu ikawa ni ngumu sana kwenda mbele. Sasa leo sio siku yetu. Mimi nilikuwa nimemwandikia mwenyekiti wa vijana message nisije hapa. Mimi familia yangu haikuwa hapa kwa takriban miaka 6 na wamekuja kwa kipindi kifupi. Nilimwandikia leo message mwenyekiti wenu wa vijana na katibu dua, nikamwambia naomba nisije kwa sababu nafikiri familia yangu inahitaji space yangu kipindi hiki kwa ajili ya kwenda kuhani, kutembea huku na kule, kuona ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa hawajaona muda mrefu. Lakini katibu mkuu alinipa sharti, niambia wewe lazima uwe pale pale katika ukumbi ule. Nilichukua treni asubuhi, tumekuja na katibu mkuu, tumekutana na makamu. Kwa hiyo nimekuja kwa heshima na nimwandikia leo kama nimekuja kwa heshima hiyo. Kanda ya kati nafahamu Naanza mikutano hivi karibuni ya ndani ya chama. Niseme tu kwamba waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mlioko hapa, kama mtaweza kwenda kwenye hiyo ziara mtakuwa mmenisaidia sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiki kipindi cha hizi wiki mbili niacheni nikae na manzi wangu na watoto wangu kidogo, kwa sababu kwa kweli walikuwa hapa hawako kwa muda mrefu sana, alafu baadaye nitarudi kazini. Na siku moja muandae watu wengi kama hao, tukutane pale mahakamani kwenye kesi ya Mheshimiwa Lissu. Watu vijana, siku moja mkitokea wingi hivi, kutakuwa na hali nzuri sana. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana, awabariki sana, mfanikiwe katika malengo ya kufikiri vyema. Na tofauti yetu na CCM sio uniform na combat, ni tabia zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Godbless Lema, mlezi wa kanda ya kati, kwa salamu zako. Na kwa sababu walezi wa kanda ya kati ni wawili na mmoja amekwisha kuzungumza kwa kibanda chake, mjumbe wa kamati kuu mwingine mlezi wa kanda ya kati dada yetu Salma Kasanzu, tafadhali tunaomba wasalimie vijana kwa kuwapungia mkono kwa heshima ya muda tafadhali. Kwa heshima ya muda tafadhali tunaomba wapungie mkono vijana. Asante sana. Mwenyekiti wa kanda ya Serengeti kaka yetu Lucas Kondo, mheshimiwa, karibu sana kwa dakika 2 tafadhali, uwasalimie vijana, tuzingatie muda ili tuweze kusalimia, na ukitubania muda vizuri inawezekana wote wakasalimia.
Asante sana mwenezi wa vijana taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mwenyekiti wa vijana na katibu, itifaki zote nimezizingatia. Waheshimiwa vijana mlioko humu ndani, najua vijana tulioko humu ndani si kwa sababu tunazo nafasi za uongozi, lakini tunao viongozi, lakini tunao wanachama wa kawaida ambao wako humu ndani, si viongozi, wamekuja kongamano hili. Yamekwisha zungumzwa mengi na tunategemea kusikia mengi yakizungumzwa. Mimi nalo moja tu kwenu. Mara nyingi tukikutana hivi tumevaa nguo za kufanana na tunasema kwa lugha moja, tunakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Lakini tukitoka hapa tukawa wenyewe, tukakutana na wale tusiofanana nao, pengine tusiofanana nao kiitikadi, tunakuwa hatuzungumzi chochote kuhusu kile ambacho tunakizungumza hapa. Sasa ninawauliza, hii ambayo ni kauli yetu, ni vijana wangapi wameieneza kabla ya kufika hapa kwenye matawi yao, kwenye kata zao, kwenye majimbo yao, kwenye mikoa yao? Ni wangapi wameieneza kabla ya kufika hapa leo? 20, 15. Sasa mkitoka hapa mjifunze kwamba Mwalimu Nyerere ambaye anatoka kwetu mkoa wa Mara, kanda ya Serengeti, na ndio maana tunaiasa Tanzania na nyie wote mlioko hapa ambao hamjatoka Serengeti, muiheshimu sana hii kanda ya Serengeti, kwa sababu hii ndiyo kanda iliyotoa muasisi wa taifa hili. Mwalimu alianza harakati akiwa na miaka 32, akawa kiongozi, akiwa kiongozi mpinzani wa wazungu, si Waafrika wenzake, si wajomba zake, si shangazi zake, dhidi ya wazungu ambao walikuwa wametukalia, akawa mpinzani wao. Wewe unaogopa shangazi zako ambao ni wana CCM, wewe unaogopa wajomba zako ambao ni OCD, wewe unaogopa kaka zako ambao ni mkuu wa mkoa, utatoboa? Tuondoe uoga, kila kijana aliyoko hapa, tuache kutegemea viongozi wa kitaifa ndio waseme jambo fulani, wakati kwenye halmashauri tunazokaa uko ufisadi mkubwa ambao vijana Wanasema nini? Mahakama Kuu wanasema nini? Kamati Kuu inasema nini? Tuanze kuwashughulikia na kuwapa elimu wa Tanzania kutoka maeneo ambayo tunatoka kuanzia sasa. La mwisho, kwa kuwa mwenezi amesogea, naomba niwapongeze vijana wote ambao mmeweza kufika kwenye kongamano hili, lakini naomba niwaase. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Tarime, moja ya jambo ambalo nililipigania na leo mpaka leo nalipigania, sitaki kusikia, na hapa naomba niwashirikishe kwenye masikio yangu, sipendi kusikia kuna mtu yoyote anasema mimi sina kazi, mimi ni mama wa nyumbani, mimi sijui kitu gani. Hiyo ni moja ya sababu ambayo vijana hamhudhurii na hawawezi kuhudhuria kwenye makongamano mpaka mpitishe bakuli. Unawezaje kuwa kijana mwenye nguvu unaweza kukosa shilingi 100,000 ya kufika kwenye kongamano? Vijana mkitoka hapa, nendeni mfanye kazi ya kujiingizia kipato kwenye mifuko yenu. Mkiwa na uwezo wa kupata kipato kwenye mifuko yenu, hamtanunuliwa na mtu yoyote, kwa sababu mtu anakuangalia upate nini. Kwa hiyo vijana mlioko hapa, wale ambao mnaweza kulima mashamba, haiwezekani kijana wa Chadema ni msimu wa kulima. Wewe unaamka saa 4 asubuhi, unaamka saa 5, wenzako wameenda kulima. Nenda shambani ulime upate pesa. Watu wanachimba dhahabu, watu wanafanya nini? Vijana mlioko hapa na Watanzania wa Chadema, tufanye kazi, tuwe na kipato, tupunguze habari ya kununuliwa kwa shilingi 50,000 kwa 100,000. Kuja ngumi ni kuaje, piga mshukuzi. People, people, vijana Serengeti people. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante mwenyekiti.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Kwa sasa nimlete mwenyekiti wa kanda ya Unguja, mzee wetu Mzee Hashim na mjumbe wa kamati kuu. Karibu wasalimie vijana kwa dakika mbili.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wetu, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waheshimiwa wageni, waheshimiwa vijana, peoples. Kwa ajili ya muda naomba niende kwenye points moja kwa moja. Kwanza vijana, nikupongezeni sana kwa kuacha mambo yote leo, siku ya leo mkasema siku yenu ya vijana, lakini mkasema iwe ni siku ya katiba, vijana na katiba, au sio bwana? Hongereni sana. Sasa mimi nizungumze, niwaambie Watanzania na dunia nzima, kwa nini vijana wamechagua siku ya leo vijana na katiba? Kwa nini? Umuhimu wa katiba ya Tanzania ina matatizo mengi sana, lakini nitazungumza machache sana ya msingi ya muhimu ambayo pengine hajawahi kuzungumzwa. Kwa mfano, hivi karibuni bandari zetu zote za Tanganyika zimeuzwa. Sasa nataka kuzungumza nini umuhimu wa bandari, pengine waliouza hawajui umuhimu wake. Bandari zile za Dar es Salaam zinahudumia zaidi ya watu milioni 407. Nitawataja watu milioni 407. Ile bandari sisi wa Tanzania tumeungana na nchi tisa, nchi nane, sisi wa tisa. Tanzania wenyewe tuko watu milioni 62,500,000. Kenya ina watu milioni 58,600,000. Uganda ina watu milioni 51,400,000. Rwanda ina watu milioni 14,900,000. Burundi ina watu milioni 14,700,000. Kongo ina watu milioni 123. Malawi ina watu milioni 22,900,000, laki nane, sorry. Zambia ina watu milioni 22,500,000. Msumbiji ina watu milioni 36,600,000. Ukijumlisha zote hizo ni watu milioni 407. Ndugu zangu, milimo hiyo inaitwa human resource.
Ajira nyingi sana kwa kuuza bandari zile. Maana yake wanaouza bandari hizi hawana imani na vijana au hawafikirii vijana. Kwa nini? Kwa sababu kama wanajua faida ya bandari, wangeimarisha bandari ya Dar es Salaam, wakaongeza bandari ya Bagamoyo, wakaimarisha bandari ya Tanga, wakaimarisha bandari ya Mtwara, wakaimarisha bandari ya Pemba, wakaimarisha bandari ya Unguja, alafu wakafanya bandari zote hizo zinafanya kazi masaa 24 ili vijana wapate ajira kwa shifti tatu. Ndugu zangu, opportunities are created, fursa huwa zinatengenezwa, hazishuki tu hivi. Na viongozi wenye maarifa, wenye viongozi wenye maono huwa wanaziona hizi fursa, lakini sasa ndugu zetu hawa hawazioni hizi fursa. Kwa hivyo kuuzwa kwa bandari, ndio maana tunasema katiba sasa hivi inaruhusu rais wa nchi auze bandari. Kwa hivyo kaziuza kwa mujibu wa katiba. Ndio maana vijana tunasema tunataka katiba mpya ili rais asiwe na mamlaka hayo. Kwa hivyo mko vizuri sana, hongereni sana, mmeona mbali sana nyie. China imetajirika sio kwa dhahabu, sio kwa gesi, sio kwa mafuta, haina chochote China. China imetajirika kwa jambo moja tu, human resources, rasilimali watu. Dunia leo ina watu karibu bilioni 8 na zaidi ya watu bilioni 6 wanapata huduma kutoka China. Kwa hiyo uchumi wa China umeimarika kwa ajili ya human resources, rasilimali watu dunia nzima. Sisi rasilimali watu Mungu katupa, tuna nchi hizi ambao hawana bandari. Ilikuwa sisi tuimarishe bandari zile, tuimarishe miundombinu ya ndani yote, turahisishe barabara na njia za treni kutoka kila nini ile boda, kila boda mpaka bandarini inaunganishwa. Basi tungepata uchumi mkubwa sana, vijana wote tungepata ajira. Lakini leo na kazi kubwa sana vijana, wahakikishe Chadema inachukua nchi hii na bandari zetu zinarudi. La pili la kusikitisha sana, serikali hii kwa mujibu wa katiba hii mbovu ambayo vijana ibadilishwe, eti serikali imeenda kuuza mbuga za wanyama zote. Okay, unauzaje mbuga? Hebu mbuga ina matatizo gani? Kwani wale simba, twiga, tembo wale kama ng'ombe wataka malisho wale? Wanadai maji wale? Wale wajihudumia wenyewe, au sio bwana? Sio kuku wale, kama utafuga kuku amepata mafua atakufa, hawafi. Wale wanaishi vyao, wala serikali haiwajibi chochote. Watalii wanakuja wanaweka mabilioni ya dola pale, wanaondoka. Nini, zipo zile mbuga, zipo kama kawaida na wenyewe na wapo, pesa zinapatikana mabilioni. Sasa rais wetu anasema kauza kwa ndugu zetu Arabu, ina maana pesa yote inapatikana kwenye mbuga inakwenda zake Arabuni. Vijana pole sana, mnakosa ajira na baadaye mtakuja kutuma Waarabu na Waarabu ili manake ukoloni urudi tena. Msikubali vijana kuuzwa kwa rasilimali zenu. Kwa hiyo vijana, mna kazi kubwa sana kupigania nchi. La mwisho, mheshimiwa, la mwisho nitazungumza kitu kimoja. Kwa mfano, nizungumza mfano tu. Vijana wa Tanzania mnapenda sana mpira wa miguu, lakini serikali hii mpaka leo timu ya taifa Tanzania tunaona timu za Algeria, si Morocco, Egypt, nchi ovyo ovyo tu. Tanzania kuna wachezaji wazuri sana. Laiti ingekuwa nchi na akili, Tanzania tungekutushafinish World Cup. Lakini unajua kwa nini? Mpira ni gharama. Ingelibidi timu ya taifa, kama tungekuwa sie Chadema, tungeweka timu ya taifa ile maisha yote ndio kambini. Tunahakikisha kwamba World Cup imekwisha juzi, watu wanapewa miezi mitatu wanapumzika, baadaye wanaingia kambini. Kunakuwa na bajeti maalum, bajeti ya kufanya vipi kuendeleza ile mpira, kwa sababu mpira wa leo sio anasa, mpira leo ni ajira. Ushauri ajira kwa kila mtu, ajira kwa wachezaji, ajira kwa viwanja, ajira kwa yaani vyombo vya habari vyote vinaonyesha mipira. Lakini unajua kwa nini? Kwa sababu serikali hii haitaki kuweka timu kambini, kwa sababu anajua ukiweka timu Itabidi weke bajeti bilioni 500, bilioni pengine trilioni, lakini zinalipwa kwa sababu inapatikana. Sasa zile pesa wanataka vipi zisitumike kwenye kambi ya mpira, lakini ziende bungeni wakagawane, zisifilisiwe. Pesa inafilisiwa kule, hawataki kwamba ile pesa isambae itumike kwa Watanzania wote, lakini peke yao bungeni CCM wanagawana, wanaongea tume za kipuzipuzi kila siku kule kugawana pesa tu, lakini hakuna faida yoyote. Yaani nchi ilivyokuwa na pesa, hata wanafunzi wa shule za serikali zote Tanzania nzima kuna uwezekano wa kununua kwa mabasi, wakapelekwa shule kwa mabasi bure na wakarudishwa shule bure, na serikali ingeweza kufidia imeweka budget, lakini hawataki kufanya kitu hivyo kwa sababu wao hawataki pesa ya Tanzania ifaidike kwa Tanzania wote. Wao watake pesa yote baki Dodoma, wagawane wao peke yao. Na hiyo kitu Chadema tumekataa. Kwa hivyo vijana mko vizuri sana, hongereni sana. Na zaidi yote na family hapa, yote ni mnapendwa sana na wazee wenu, family vijana tunakupendeni sana, na yote mnaogopa nyie, nyie binadamu sio robot, mnaogopa, hamjui lini mtakamatwa, lini mtateswa, lini mtauliwa, lakini mnajitolea mhanga kwa ajili ya vijana Tanzania nzima, kwa ajili yetu sisi wazee na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hongereni sana vijana, msikate tamaa, msirudi nyuma, pambaneni kuikomboa nchi yenu hii. Peoples! Thank you.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Unguja kwa dakika zako 10 za nguvu kabisa. Vijana, asante sana kwa madini. Kwa muda huu nimlete mwenyekiti wa kanda ya Kusini, mwenyekiti kijana kabisa ambaye umri wake tu bado uko ndani ya BAVICHA, kaka yangu Bele Ponela, kwa dakika 2 wewe ni kijana mwenzangu na kumudu.
Makamanda peoples, peoples. Kwa majina naitwa Bele Ponela, mwenyekiti wa kanda ya Kusini mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu Chadema. Kabla ya kuja hapa nilikuwa na ziara kwenye kanda yangu inaitwa Tukutane Field, lakini kwa uzito wa shughuli hii nikamwacha katibu wangu Shija endelee na shughuli, mimi nije kuungana na ninyi mahali hapa. Ukweli usiojificha, ukweli usiojificha kwa taifa hili, vijana pekee wanaotegemewa kuleta maendeleo na wapo tayari kucompromise dhidi ya wauaji ni vijana ninyi wa Chadema. Hii njia tuliyochagua ni ngumu, tusipeane matumaini. Tuna njia ngumu vibaya mno kufikia mambo tunayoyataka, na niwaahidi hii njia ni lazima tupite. Kwenye mapito haya kuna kuuawa, kuna kuchinjwa, kuna kutekwa, kuna kuumizwa, lakini sisi tuko tayari kwa hayo na tutaipeleka hii nchi kwenye mabadiliko. Hakuna kijana kwenye taifa hili ambaye ana furaha akiwa upinzani. Tunapitia changamoto nyingi sana, na hili niliseme, mimi na mtoto wa kike na miaka 4 anaitwa Bianca. Akisikia geti linagongwa nyumbani, anamwambia mama yake usiende kufungua kwa sababu ni polisi watamuua baba. Just imagine tuna nchi ya kijinga kiwango gani? Just imagine. Sasa niseme, niwaambie, chama hiki kina nguvu ya kutufikisha kwenye mabadiliko, na niwatie moyo vijana wenzangu, chama hiki kina viongozi madhubuti wa kutufikisha kwenye mabadiliko. Huku kuna Heche, hapa kuna Mnyika, hapa kuna Lema, hapa kuna Sugu, tuna Boni Yai. Haya mabadiliko ni lazima yapiganiwe na tutayafikia, na wahakikishie. Asanteni sana kwa sababu ya muda. Thank you mama.
Asante sana, dakika 1 sekunde 50. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kujali muda. Mzee wetu Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu mteuliwa kutoka Zanzibar, mzee wetu Hafidh, karibu wasalimie vijana, karibu wasalimie vijana kwa dakika 2 tafadhali. Na nimepokea message kwamba wajumbe wa kamati kuu na wageni wote mliokaa meza hii, wageni waalikwa, ilibidi mwe mmependeza kwa kofia za kijana na katiba. Sasa anayehusika na kofia hizo wafikie wote.
Makamanda people, vijana,
Asanteni, nimepewa fursa ya dakika moja mbili kuleta salamu za Zanzibar. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu.
Hii salamu na kauli mbiu muichukue kwa udhati, na vile vile tupeleke salamu upande wa pili kwa vijana ambao ni vijana vile vile, wao wamekutana vile vile leo, wasisahau maagizo ya makamu wa rais wao Mheshimiwa Nchimbi kwamba wapambanie katiba. Hili ndio jambo muhimu sana kwa wao. Wasikae wakafikiria Nchimbi hana akili. Anawatakia mema vijana wa leo na vizazi vyenu na vizazi vyao baada yenu. Kwa hiyo hii kauli mbiu vijana wote waliopo Tanzania, bila ya kujali yuko CCM, yuko Chadema, yuko NCCR Mageuzi, kama mkuikamata katika mikono yenu mtakuwa nyinyi ni wapumbavu kuliko watu wote. Mwisho, napenda nitoe salamu kwa dada yangu ambaye kidini ni dada yangu, ndugu Samia Suluhu Hassan, kwamba kila Ijumaa kwenye sala za Ijumaa zetu sisi Waislamu tunakumbushwa kitu kimoja muhimu sana, na nitakinukuu kwa Kiarabu au kwa Kikurani, nasema inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anatukumbusha sisi Waislamu kila Ijumaa bil adli, kwa uadilifu, tufanye mambo kwa uadilifu na kwa wema. Haya maneno kila Ijumaa yanazungumzwa na dada yangu, ni katika pamoja na dini yangu mimi, asiyasahau maneno haya, kwani dunia ni pahala pa kupita. Anatakiwa awatengenezee Watanzania jambo ambalo litawafurahisha. La mwisho, Kabudi alisema anaogopa Watanganyika kuingia barabarani itakuwa vurugu kubwa. Watanzania sasa hivi tunajiandaa kuingia barabarani, kwa sababu kila ikipigwa kelele ya katiba nyinyi ni maskini, kila ikipigwa kelele ya katiba nyinyi ni maskini. Kwa hiyo kaeni mtulie, mwatengenezee Watanzania jambo la kuwashukuru. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu kuteuliwa mwingine pia upande wa jinsia dada yetu Salma Kasanzu, karibu kwa dakika mbili kuwasalimia vijana. Vijana wamesema nataka isikie sauti yako.
Vijana, mabadiliko au vipi? Kuna kijana hapa alikuwa anakula suspension, sasa hivi hajarudi da. Au mnasemaje vijana kanda ya kati? Au vipi? Ndugu zangu vijana, takwimu za Tanzania hivi sasa zinasema vijana ndio
Mjumbe wa kamati kuu. Na kwa sasa nimlete mwenyekiti wa baraza la wanawake, baraza mwenzetu kati ya mabaraza matano ya kichama, mama yetu Sharifa Selemani, karibu sana ufikishe salamu za wanawake wote kwa vijana.
Asanteni sana. Kwa bahati nzuri mimi sikupewa dakika, niko huru sana kuzungumza. Nashukuru sana mwenyekiti. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni makamu mwenyekiti bara John Wegesa Heche, Mheshimiwa katibu mkuu wa chama John John Mnyika, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana Deogratias Mahinyila, viongozi wenzangu, wajumbe wenzangu wa kamati kuu, viongozi mbalimbali wa BAVICHA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo tumfuate alipo. Vijana people, bado ninayo taarifa kuwa nyinyi ni vijana wa leo, sio